Walitufukuza kwa mabasi na sasa tunarejea kwa nguvu ya vifaru. Hiyo ndiyo kauli wanayoitumia waasi wa kundi la Hayat Tahrir al Sham HTS kuiteka Syria inayoongozwa na Rais Bashar al Assad. Kundi hilo lenye makao yake kaskazini magharibi mwa Syria, eneo la Idlib, lilianza operesheni zake za kuipokonya Syria kutoka mikononi mwa Assad Jumatano ya wiki iliyoisha kwa kuuteka mji wa Aleppo ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini humo. Baada ya kuiteka Aleppo, kundi hilo linaloongozwa na Abu Mohammad al Jolani halikuridhika. Mapambano yaliendelea hadi kufikia jana lilikuwa limeshauchukua mji wa Hama na hatimaye safari ikaanza kuelekea Homs ambao ni mji ulioko kilomita takriban 200 pekee kutoka makao makuu ya nchi hiyo Damascus. Taarifa zinadai kwamba tayari waasi hao wameshavichukua vijiji viwili vya Rastan na Talbiseh vilivyoko katika utawala wa mji wa Homs nchini humo, na kinachowachelewesha kuingia katikati ya mji huo ni kuvuka daraja linalofuata baada ya kuvuka vijiji hivyo. Daraja hilo liliharibiwa vibaya jana na vikosi vya anga vya Russia ili kuwachelewesha kufika katikati ya mji wa Homs. Wakati waasi hao wakikaribia kuutoa mji wote wa Homs, tovuti ya Bloomberg imeripoti kuwa ofisi ya ubalozi wa Russia nchini Syria imewataka raia wake waishio nchini humo kuanza kuondoka mara moja kutokana na hali ya usalama kuzidi kutetereka. Taarifa hiyo ilitolewa na ubalozi huo imesema raia wa Russia wanaweza kuanza kuondoka kwa kutumia ndege zinazofanya safari zake katika viwanja ambavyo safari hazijasitishwa, kutumia viwanja vya kambi za kijeshi na kuvuka mipaka ya nchi hiyo ambayo ni mipaka ya nchi washirika wa Russia. Tangazo hilo limetolewa jana baada ya waasi kutangaza kwamba wameuteka mji wa Homs ni suala la muda tu, na wafuasi wa Rais Bashar al-Assad wasubirie kufikiwa na wanamgambo wa kundi hilo muda wowote. Kwa mujibu wa chanzo kutoka ikulu ya Kremlin, kimeieleza tovuti ya habari ya Bloomberg kuwa Russia haina mpango wowote wa kumnusuru Rais Bashar al-Assad dhidi ya uvamizi wa kundi hilo la HTS, huku kikieleza kuwa Rais Vladimir Putin amekerwa na kitendo cha majeshi ya Syria kuwakimbia waasi hao wanapowakaribia. Nanukuu, Russia haina mpango tena wa kumnusuru Rais Assad dhidi ya kupinduliwa na waasi hao na haioni uwezekano wa suala hilo wakati huu ambao wanajeshi wa Syria wanazidi kuyakimbia maeneo yao na kuwaachia waasi, kilisema chanzo hicho. Kwa mujibu wa jarida la The Wall Street Journal, mke wa Rais Assad ambaye ana asili ya Uingereza kwa maana alizaliwa nchini Uingereza, Asma al-Assad tayari ameikimbia nchi hiyo kuelekea nchini Russia akiwa na watoto wake. Wakati huo pia, The Wall Street Journal imeripoti kuwa mashemeji wawili wa Rais Assad wamekimbilia katika nchi za Falme za Kiarabu kuepusha kuuawa na waasi hao pindi watakapofika na kuuteka mji mkuu wa taifa hilo Damascus. Hadi sasa taifa la Misri na Jordan yametoa ujumbe wa kumtaka Rais Assad kukimbia nchi hiyo kwa kuomba hifadhi katika mataifa wanachama wa Syria, jambo ambalo bado Rais Assad hajaweka wazi iwapo amekubali na ni nchi gani angetamani kutorokea. Hadi sasa mataifa ya Marekani na Russia yameshawaambia raia wake kuondoka nchini humo kwa kutumia ndege za kibiashara kabla mambo hayajaanza kuharibika. Jana Ijumaa, serikali ya Marekani iliwaamuru raia wake kuondoka mji mkuu wa Damascus na kuwa tayari kwenda kukaa katika eneo la muda litakaloandaliwa na taifa hilo wakati huu wa mzozo huo. Charles Lister ambaye ni mkurugenzi wa ujumbe wa Syria jijini Washington nchini Marekani amesema Rais Assad alikuwa anategemea kwa kiasi kikubwa msaada wa ulinzi kutokea Russia tangu mwaka 2015. Namnukuu, hadi sasa Russia haionekani kuendelea kumpatia msaada na kinga na haionekani kuwa tayari kuendelea kumlinda Rais Assad, amesema Lister, mwisho wa kunukuu. Hadi sasa Irani ambayo ina kambi zake za kijeshi nchini Syria, hususan mji wa Homs na maeneo mengine, ndiyo imetangaza kuiunga mkono serikali ya Assad, ambapo jana waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alisema taifa hilo litafanya kila liwezekanalo kumsaidia. Hata hivyo, siku hiyo hiyo ya jana, taarifa zilidai kwamba vikosi vya Iran vilionekana vikianza kufungasha virago na kuondoka nchini humo, huku hofu ya kushambuliwa na wanamgambo hao ikitajwa kuwa sababu ya kuwafanya waanze kuondoka nchini humo. Kwa mujibu wa tovuti ya The New York Times, makomando wa kundi la Iran's Quds Forces walionekana wakiikacha nchi hiyo kupitia mipaka ya mataifa jirani ya Iraq na Lebanon. Nguvu ya Irani katika mapambano ya vita inatajwa kupunguzwa na mapigano yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya vikosi vyake dhidi ya vikosi vya Israel vinavyoungwa mkono na Marekani na mashambulizi mfululizo dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah ambao Irani ilikuwa inawafadhili. Mashambulizi mfululizo ya waasi nchini Syria sio tu yametikisa mahusiano ya Russia na Syria, bali pia yanatajwa kuibua hofu kwa Russia kupoteza wanajeshi wake wengi kwenye mapigano hayo. Fighter Bomber, ambayo ni blogu maarufu ya uandishi wa habari za kivita, imesema kuwa huenda Russia ikapitia wakati mgumu sana pindi itakapohitaji kuiondoa vikosi vya wanajeshi wake nchini Syria kabla ya waasi hao hawajaikamata miji na majiji yote ya taifa hilo. Tovuti hiyo pia imesema ugumu unakuja zaidi pale ambapo baadhi ya kambi za kijeshi za Russia zimeanza kusogelewa na waasi hao na kusema kwamba kambi ya Khmeimim Airbase iliyoko maili 75 magharibi mwa nchi hiyo karibu na bahari ya Mediterania huenda ndiyo ikawa ni kimbilio lao. Na nukuu, ni suala ambalo huenda lisiwezekane kuondoa vikosi vyote vya Russia nchini Syria na silaha zake, kuwaondoa raia, nyaraka na feri zinazotumika kusafirisha silaha za Russia nchini humo, ilisema tovuti hiyo, na kuongeza kuwa huenda Russia ikaamua kuvitelekeza na kuwaondoa raia wake na wanajeshi wake pekee. Kwa mujibu wa tovuti hiyo ya Firebomber, kuna hifadhi mbili tu za viwanja vya ndege vya kijeshi nchini Syria ambazo tovuti hiyo ilieleza kuwa huenda hatari ikawa ndogo kwa Russia iwapo itatumia viwanja hivyo kusafirisha vifaa vyake vya kijeshi kwenda kwenye kambi za Tartus iliyoko umbali wa maili 50 kutoka Damascus, kisha kuvipakiza kwenye meli na kuvirejesha nchini Russia. Alexander Kotz, ambaye ni mwanabloga maarufu ulimwenguni, anasema vikosi vya Russia huenda visifanikiwe kuyadhibiti mashambulizi ya waasi hao kwa mwenendo huo wa vikosi vya Syria ambavyo vimekuwa vikiwakimbia wanamgambo hao wa HTS. Pia kunatajwa kuwa kuna kuwepo kwa tishio jipya la kwamba waasi hao wanatumia droni kuishambulia kambi za kijeshi za Russia nchini Syria, hususan baada ya Rais Vladimir Putin kuamuru vikosi vyake vianze kupambana na waasi hao. Wakati Vladimir Putin anaamuru kuanza kwa mashambulizi dhidi ya vikosi vya waasi wa serikali ya Syria mwaka 2015, hakukuwa na majibu ya mashambulizi kutoka kwa makundi ya waasi kwa kutumia droni, lakini sasa hivi waasi hao wanadaiwa kuwa na silaha za kutosha ikiwemo matumizi ya droni. Putin aliamua kuingilia mzozo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria ikiwa ni mpango wa kutanua wigo na msukumo wa Russia katika mataifa ya nje hususan Mashariki ya Kati na kuipatia Kremlin unafuu wa maeneo ya kuendesha mafunzo yake ya kijeshi. Moja ya mipango iliyokuwa nayo ni kuweka kambi za kijeshi katika mataifa mbalimbali, kambi ambazo itazitumia kuyatishia mataifa ya Magharibi pindi kunapoibuka mizozo. Miongoni mwa kambi mbili kubwa za Russia nchini Syria ambazo itamuumiza endapo ikizipoteza ni pamoja na kambi kubwa ya kijeshi iliyopo Khmeimim na Tartus iliyoko maili zaidi ya 50 kusini mwa Syria. Wiki iliyoisha, baada ya waasi kushikilia mji wa Aleppo, walifanikiwa kuzikamata kambi ndogondogo za Russia nchini Syria, na kutokana na hatua hiyo, Rais Vladimir Putin alichukua uamuzi wa kumfukuza kazi kamanda mkuu wa vikosi vya Russia nchini Syria kwa uzembe na kuamuru wanajeshi wake waanze kupeleka mashambulizi mfululizo dhidi ya vikosi vya waasi hao. Kwa sasa tuna taarifa hiyo kuhusiana na mzozo unaoendelea baina ya waasi dhidi ya serikali ya Syria ya Rais Bashar al-Assad. Mimi nakuomba tu uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutahakikisha tunakusogezea kila updates ambayo inajiri katika mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.